Kipindi ndio kinaisha saizi. Okay, get in. Have your seat.
Kuchelewa kipindi cha kwanza kila siku za masomo kwa baadhi ya wanafunzi imekuwa ni kawaida, na hii inatokana na umbali ilipo shule. Ni shule ya sekondari Bulela iliyopo kata ya Bulela, ambapo mmoja wa wanafunzi Mayala Samiki anayeishi kata ya Shiloleli umbali wa kilomita 32 anasoma hapa.
Ambapo sasa huwa inanipelekea hadi mimi nachelewa kuhudhuria vipindi baadhi vile vya mwanzo, kwa maana kwamba sasa huwa wakati mwingine nakuta kipindi cha kwanza kimeisha.
Lakini hata wakija asubuhi bado kuna changamoto ya hofu ya wanyama wakali kama fisi, na hivyo na walazimu wasubiriane ili waje kwa makundi kwa usalama.
Tunakutana sehemu fulani, kwa mfano labda mimi ni wa Nyambogo Center, kuna wanafunzi wenzangu ni wa Nyambogo Center, then tuna organize tunakuja shule.
Mayala anatamani hata angekuwa na baiskeli.
Ningekuwa na basikeli kutoka kule nyumbani kuja shuleni, ingekuwa inanifavor kuhudhuria vipindi vya awali.
Shule ya Bulela Sekondari ina wanafunzi 522 wanaotoka kata ya Shiloleli ni 183. Pamoja na umbali, bado wanakumbana na changamoto ya kushinda shule na njaa. Baadhi yao wanaeleza huwa wanakula mlo wa usiku saa 2 nyumbani.
Unatoka nyumbani, ukifika shuleni unasoma masomo vipindi vya kawaida. Mchana mwalimu anaweza akasema jioni kurudi, sawa unarudi, lakini akiwa anafundisha kwanza una njaa, hawezi ukamuelewa.
Nini wanachoomba kuondoa changamoto yao?
Matamanio yangu ningetamani kwamba tujengewe na sisi sekondari kata ya Shiloleli kusudi tupunguzie umbali wa kutoka hapa hivi kuja Bulela, tuwe tunatoka nyumbani kwetu tunaenda tu hapo sekondari ya Shiloleli iliyoko karibu.
Makamu mkuu wa shule ya Bulela Pelisia Ponsian amesema wanafunzi wanatembea umbali mrefu na hata matokeo mabaya ya ufaulu yanachangiwa zaidi na hawa wanaotoka mbali.
Wanaofanya vizuri zaidi ni wale wanaotoka mazingira ya karibu. Mfano, kipindi cha nyuma tulikuwa na hosteli ya madarasa. Madarasa yetu ni mengi, kwa tulitewa madarasa mawili, moja wakakaa wasichana, lingine wavulana. Kipindi hicho waliokuwa na faulu ni wale waliokuwa wanakaa hosteli, walikuwa na faulu kwa ufaulu mkubwa sana wa hosteli.
Kilio cha wanafunzi hawa huenda kikaisha baada ya diwani wa kata ya Shiloleli Boniphace Fulano kutoa eneo lake la hekari 9 ili ijengwe shule ya sekondari ambayo itakuwa mkombozi kwa wanafunzi wanaotoka kata ya Shiloleli.
Mlipoiona hii shule, ukianza kule iko kimstatili kata hii, ukianzia kule kutoka Nyakahongola ambako ni kata ya Kasamu, unakutana na kata yangu. Kutoka kule mpaka kufika hapa angalau ni kilomita chache, na kutoka kwenye kijiji hiki ambacho kiko mashariki huku, na imani kabisa kwamba tutakuwa tumewasaidia wazazi, lakini pia tutakuwa tumesaidia watoto, tutakuwa tumesaidia taifa kwa ujumla. Tuepukane na watoto kutomaliza shule kwa kisingizio kwamba kuna umbali.
Wazazi nao wanaona uwepo wa shule karibu ni mwarobaini wa kupunguza utoro na hali hatarishi zilizokuwa zinawakumba wanafunzi.
Wengi hawamalizi. Kwa mfano wasichana, kuna kipindi wabakaji wanakaa huko njiani, wanashindwa kwenda shule, wanakatiza masomo yao.
Walikuwa hawatimizi ndoto zao za kusoma kwa ajili ya umbali wa shule. Mwingine hana baskeli, mwingine hana, mfano kinyesha mvua watoto wanashindwa kwenda shule.
Afisa elimu sekondari halmashauri ya mji wa Geita Rashid Muhaya anakiri wanafunzi kutembea umbali mrefu unaoleta athari katika elimu na kusababisha mdondoko, lakini pia robo tatu ya wanafunzi wanaopata mimba ni wale wanaotoka umbali mrefu.
Watoto wanalazimika kutembea mwendo mrefu, hatimaye inawaathiri kitaaluma kwa sababu mwendo wanaotembea ni mrefu kuliko maeneo wanayopumzika na kufanya taaluma zao. Kwa mrefu sana, kilomita 16 kutembea kwa mtoto wa shule sio karibu, ni parefu.
Wanachofanya sasa ni kujenga shule mpya, kujenga hostel na kutoa elimu kwa wazazi ambao bado hawaridhii watoto kukaa hostel.
Kujenga shule mpya za sekondari, kujenga hostel kwenye shule mama, lakini pamoja na kutoa elimu kwa wazazi ambao shule zao ziko mbali na maeneo ambayo watoto wanapata shule.
Serikali imekuwa na juhudi za kujenga hostel ili kuwasaidia watoto wanaotoka mbali, lakini kuna changamoto ya baadhi ya wazazi kutoridhia watoto wao wakae hostel. Lakini hali hii haikatishi tamaa idara ya elimu sekondari, bado wanaendelea kutoa elimu kwa jamii kuona umuhimu wa watoto kukaa hostel. Kutoka mkoani Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.